Na moja kwa moja kutokea uwanja wa ndege wa kimataifa wa PG Matatse hapa Francistown nchini Botswana. Hivi ndivyo ambavyo kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba kinawasili, na huyu ni General Moses Phiri akiwa anasalimiana na mratibu wa kikosi hicho Abasi Ali. Kwa mbali unamuona CPA Isa Masudi Idi wakiwa naye ni miongoni mwa waliosafiri kutokea Dar es Salaam na hapa wamekwisha kuwasili. General Moses Phiri amekuwa mchezaji wa kwanza kutoka baada ya kila kitu kukamilika. Sasa ametoka na hapa anasalimiana na mratibu wa kikosi hicho Abasi Ali maarufu kama Gaza. Mimi napenda kumuita ratibu la kimataifa, na hivi ndivyo ambavyo unashuhudia ujio wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba hapa nchini Botswana katika mji wa Francistown ambako ndiko tutakapokwenda kucheza mchezo wao wa ligi ya mabingwa barani Afrika baina yao na kikosi cha Jwaneng Galaxy. General Moses Phiri tayari amekwisha kuwasili kwenye basi waliowekewa na wenyeji wao, na hili ndio basi ambalo wamewekewa na wenyeji wao Jwaneng Galaxy, kama ambavyo unashuhudia tayari kuanza rasmi kwa jukumu hilo la kuanza safari ya kuelekea hotelini na baada ya hapo kuanza taratibu nyingine kuelekea kwenye mchezo unaofuata. Wakati huu bwana mdogo Israel Mwenda, hivi ndivyo ambavyo unashuhudia akiwa anatoka Ali Salim, naye pia kama unavyomshuhudia Kennedy Juma, Wilson, Hussein Abel, bila kumsahau Mzamiru Yassin. Hawa ni miongoni mwa wale nyota 20 walioko kwenye msafara wa kikosi cha Lunyasi wakiwa asili hapa nchini Botswana katika mji huu wa Francistown. Tayari huyu ni Hussein Kaz Dua Duchu, kama ambavyo unamshuhudia hivyo, tayari rasmi kuhakikisha kwamba jukumu kubwa la kwenda kwenye mchezo huo linakamilika, na hapa kusalimiana na mratibu wa kikosi hicho Abasi Ali, tayari rasmi kuanza kwa maandalizi ya safari kutoka hapa airport. Mabegi ya wachezaji wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba na yenyewe kama ambavyo unashuhudia tayari wenyewe kisha kuanza kuingia ndani ya basi, wachezaji ambao tayari wamekwisha kutangulia kabla wengine ambao wanatoka, na huu ndio usafiri ambao wamewekewa na wenyeji wao Jwaneng Galaxy, tayari kuhakikisha utakwenda kuzungusha katika ruti zote zitakazokamilika hapa katika mchezo ambao unataraji kuchezwa jioni ya kesho saa 10 kwa saa za nyumbani Tanzania, lakini ni saa 9 alasiri kwa saa za hapa Botswana. Chama kama ambavyo unamshuhudia hivyo, kiungo wa wekundu wa Msimbazi Simba Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, yeye tayari amekwisha kuwasili kama ambavyo unashuhudia hivyo Clatous Chota Chama, lakini pia kocha Suleiman Matola na yeye pia tayari kisha kuwasili hivi. Suleiman Matola mwalimu huyu wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, rekodi kubwa ndani ya kikosi cha Simba, amewahi kuwa mchezaji, amekuwa kocha, amefundisha timu ya Simba Queens, timu ya vijana, na mpaka sasa amerejea kuhakikisha kwamba anakuwa sehemu ya kikosi hicho katika mchezo huo kipindi hiki cha hivi karibuni baada ya kuondoka kwa mwalimu Roberto Oliveira Robertinho. Master mkandaji Kibu Dennis Prosper na yenyewe pia huyo kama ambavyo unashuhudia taratibu akiwa anawasili hapa Botswana katika mji huu wa Francistown, na hivi ndivyo ambavyo na yenyewe pia ungana na wenzake wengine baada ya safari ya saa kadhaa kutokea nyumbani Tanzania mpaka hapa katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa. Semaji la CAF Ahmed Ali kama ambavyo unamshuhudia naye akiwa na asili hapa, safari ya kutokea nyumbani Dar es Salaam, sasa na asili kuhakikisha kwamba kila kitu mambo yanakuwa mazuri, tayari amekwisha kuwasili hapa. Nasemaje?
Ya kimataifa ya nyumbani na ya ugenini, na safari hii tuko chini ya kocha mpya Abdul Chika wanaamini watafanya vizuri katika uwanja wa ugenini. Niko na meneja wa habari. Asante.
Luis Jose Miquissone Konde Boy, yeye kama ambavyo unamshuhudia na yeye pia Konde Boy amewasili tayari kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa bin sawia. Konde Boy huyo Luis Jose Miquissone. Wakati huu pia Kapteni Mohamed Hussein Zimbwe, Mohamed Hussein Tshabalala na yeye pia amekwisha kuwasili hapa katika uwanja wa ndege wa PG Matante International Airport.
Wakati huu mlinzi wa kulia mzee wa kumwaga maji Shomari Kapombe, show me the way, na wenyewe pia kisha kuwasili kama ambavyo unamshuhudia Shomari Salum Kapombe tayari kwisha kuwasili hapa katika mji huu wa Francistown. Sasa nasalimiana na mratibu Abbas Ali Gaza kupewa kila kitu, kuambiwa mambo yako sawa, mambo yako shwari, ili kila kitu kiende sawa bin sawia. Show me the way, Shomari Kapombe, moja ya wachezaji wa Kongo kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba mpaka wakati huu kama ambavyo unashuhudia hivi kuelekea kwenye mchezo hapo kesho baina yao dhidi ya kikosi cha Jwaneng Galaxy ambao unataraji kuchezwa kuanzia saa 9 alasiri kwa saa za hapa Botswana, lakini ni sawa na saa 10 alasiri ama saa 10 jioni kwa saa za nyumbani Tanzania. Mijadala ya hapa na pale haiishi. Wakati huu semaji la CAF, semaji la kimataifa Ahmed Ali akiwa anajadili jambo na ratibu la kimataifa Abasi Ali Gaza kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa bin sawia na mambo yakae sawa, kwamba wewe ulitangulia bwana, tuambie mambo yakoje hapa na nini changamoto ya hapa Francistown bwana, changamoto ya sehemu za kulala hususan katika kipindi cha weekend, mambo ni mazito kweli kweli. Kwa hivyo bila shaka basi Ala anamueleza kwamba nimepata shida kweli kweli kupata hoteli hapa ambayo mtafikia wote, kwa hivyo kila kitu kiko sawa bin sawia. Wakati tunashuhudia viongozi wa kikosi hicho cha Lunyasi wakiongozwa na mwenyekiti wa klabu Comrade Murtaza Mangungu akiwa anazungumza jambo na waandamizi wenzake wa kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Wanamshuhudia pia mjumbe wa bodi ya kurugenzi CPA Isa Masudi Idi mwenye kofia akiwa ameinamia hapo anajaribu kucheki cheki mazingira na kucheki cheki namna hali ilivyo, lakini wote wakimsikiliza mwenyekiti wa klabu Murtaza Mangungu akiwa anaweka kila kitu sawa. Mabegi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mabegi makubwa kwelikweli, hivyo utajua humo ndani kuna nini, lakini hivi ndivyo ambavyo asili Wekundu wa Msimbazi Simba, sijekuwa dalili za kubeba mpaka vyakula ama la, lakini hivi ndivyo ambavyo unashuhudia msafara kikosi cha Lunyasi ukiwa unawasili hapa PG Matatse, uwanja wa ndege wa kimataifa. Hii ndio mizigo waliokuja nayo Wekundu wa Msimbazi Simba, mizigo kama ambavyo unaishuhudia hivyo katika vitu tofauti tofauti ikiwemo boksi kama haya. Wasiwasi inawezekana Lunyasi wamebeba vyakula vyao. Kila nikiangalia hapa kuna dalili ya kwamba Lunyasi kuna uwezekano wamebeba vyakula vyao kwa ajili ya kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Nitamuuliza Ahmed Ali, lakini hizi ni dalili za kwamba kuna uwezekano Lunyasi wamebeba mpaka madiko diko yao kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa kwenda kupambana dhidi ya Jwaneng Galaxy. Wakati haya ni mabegi ya wachezaji kama ambavyo unashuhudia hivyo, aina hii mabegi haya ya wachezaji ambao na wenyewe pia yakipokelewa kama hivi ambavyo unashuhudia hapa, mabegi ya wachezaji wa kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi Simba akiwasili tayari rasmi kuhakikisha kwa maandalizi ya kuelekea kwenye mchezo huo unaofuata. Wakati huu baadhi ya wachezaji wachache ambao tayari wako ndani ya gari humu akiwemo Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama.
Kwema. Mwasi taarifa za ujio wako. Mwasi taarifa za ujio wako.